Mahakama ya Hakimu Mkazi Geita imeelezwa kuwa mshtakiwa Elpidius Edward, anayedaiwa kuvamia kanisa kuu la Kiaskofu Jimbo Katoliki Geita na kufanya uharibifu uliosababisha hasara ya shilingi milioni 48.2, hana tatizo la afya ya akili. Akitoa ushahidi mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Johari Kijuwile, shahidi wa upande wa mashtaka ambaye ni daktari kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita Christopher Matola ameelezea mahakama kuwa vipimo alivyomfanyia mshtakiwa vilionyesha ana akili timamu. Shahidi huyo ameeleza mahakama kuwa alimfanyia uchunguzi wa afya ya akili mshtakiwa kwa zaidi ya saa 2 kwa kumuuliza maswali ya mazingira, aina ya watu anaowaona, pamoja na kumtaka ajitambulishe na kwamba maswali yote aliyajibu kwa ufasaha. Kufuatia majibu aliyoyatoa mshtakiwa yalimpa nafasi Dr. Matola kujiridhisha kuwa hana tatizo la akili na kuwa alimweleza kabla ya kwenda kanisani alikuwa akinywa pombe na rafiki yake eneo la Pinpoint mjini Geita na kisha kwenda nyumbani kwa rafiki yake eneo la Kisesa. Shahidi mwingine Eric Herman, ambaye ni msimamizi wa walinzi wanaolinda eneo la kanisa kuu la Kiaskofu Jimbo Katoliki la Geita, ameeleza mahakama kuwa siku ya tukio akiwa eneo lake la kazi alimwona mshtakiwa akivunja vitu vya ndani ya kanisa. Mshtakiwa Elpidius, mkazi wa Geita, anashtakiwa kwa makosa mawili ikiwemo la kuingia katika jengo la kanisa Katoliki Geita kinyume na kifungu cha 294 fungu kidogo cha kwanza na cha pili cha kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Mshtakiwa Elpidius, mkazi wa Geita, anashtakiwa kwa makosa mawili ikiwemo la kuingia katika jengo la kanisa Katoliki Geita kinyume cha kifungu cha 294 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Katika shtaka la pili, mshtakiwa huyo anadaiwa kuharibu mali zenye thamani ya shilingi milioni 48.2 kinyume na kifungu cha namba 226 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Kesi hiyo namba 62 mkwaju 2023 imeahirishwa hadi Julai 3 mwaka 2023 itakapokuja kwa ajili ya upande wa mashtaka kuendelea kutoa ushahidi, huku mshtakiwa akirejeshwa mahabusu kwa kushindwa kutimiza masharti ya dhamana yaliyomtaka kuwa na wadhamini wawili watakaosaini hati ya fedha taslim shilingi milioni 24.1 au mali isiyohamishika yenye thamani hiyo.